Kama kuwa na cheti kizuri ndo kuajiriwa. Kakaa kitako tu hivi, mtu ana madiploma, ana madigirii. Mimi naona sio diploma. Sasa hivi vijana ishakuwa majipu homa. Maana wanao sio diploma, majipu homa. Hey, fanya mchezo nini? Mtu ana diploma kakaa nyumbani. Wanaambua mwisho, anaambua jiajiri mwenyewe. Sasa hiyo jiajiri mwenyewe anajiajiri nini? Hapo ndo kazi sasa. Sasa jiajirini wenyewe, moja katika jiajiri wenyewe kuchomoa. Mtu unakuta mtu kijana vidole vimekaa huko, ndo anajiajiri mwenyewe. Tafikiri ana smaku kijana, utafikiri ana smaku baina yake yeye na hela ya karatasi noti. Tena anaweza kutoa 200,000 shenzi, 200,000 anajiajiri mwenyewe, tia mfukoni 200,000, anazivuta taratibu. Kijana ana khushui kuliko ndani ya swala. Mwana kijana katumia kazibana 200,000, akiwa anatibu anaachia kwanza, anaona hapa noma, sasa mtajulikana. Yani utafikiri kagusa umeme. Akiona tayari pameshakuwa tayari pametulia, na tena anaweza kusema zilikuwa zishafika juu pale, zimalize tu pale. Kijana akaweka kuliko ndoana, anavuta, halafu anavuta kwa step, maana akasomea sasa chichi, anarejesha kwanza. Akiona kidogo imekuwa mgumu mgumu, anarejesha kidogo, lakini hatoi, anatizama mkono, midamu ya mkono hajauona basi. Akiona anaangalia, anatulia hivi. Kijana ana step kweli kweli. Kumbe huu habithi pia nao uwe na kipaji. Huu habithi pia uwe na kipaji jamani, tuulizane. Hey, Mwenyezi Mungu anataka watu wawe na vipaji vizuri. Leo watu wanakuwa na uhabithi ndio vipaji vyao. Basi kijana anaweka tena hivi mkono. Shaambiwa bwana ujiajiri mwenyewe. Na kila giza maajira hakuna, anaona ndio hii ya kuchomoa tu. Basi ndio ajira ilikuwa, piga pocket basi. Kijana anavuta, anavuta, anavuta. Ndio maana watu wametafuta ujanja wa kutafuta nini? Mapochi sasa, wallet wanaita wenyewe vijana. Wallet. Unamkuta kijana imevimba kama hivi wallet. Huyo anaambiwa ajiajiri mwenyewe na yeye wallet imevimba hivi. Karatasi tupu zilokuwemo humo. Maana ndo kaambiwa ajiajiri mwenyewe na yeye hana kitu, kati ya makaratasi tele, ili wale mademu akimuona kavimba aonekane na yeye anacho. Tafahamu wamo vijana hao. Ndani yake mna kitambulisho cha Mtanzania basi. Ndo kubwa hilo. Unaweza ukalikuta pochi hilo ukaona leo nishafanikiwa, kumbe pochi la mzururaji tu basi. Pochi la mzururaji hana mpango wote, chuma kimetunda hivi, utafikiri TV ndogo. Kaiweka hapa makalioni utasema TV ndogo, kumbe pochi tu. Na mwanamke akiona anazo. Anazo pesa, ukimwi je hana? Maana anauliza pesa tu, anazo. Hela anayo, hela ipo pale. Hela ipo. Ukimwi je hapana? Ala, mbona mnauliza hela tu? Basi vijana huzichukua noti za watu wakaenda. Kijana mtu anaona kwamba hii ndo ajira, watu wamejituma kwa njia za kheri, kwa njia za thawabu, wengine wamefanya mambo yao ya kheri, biashara zao za kheri. Anakwenda chomoa kijana 200,000 3, anachukua anatumia, anaona ni ustaarabu. Haya, huyu kijana kuonyesha wazi kwamba bado hajapambika, hajapambika. Ili apambike arejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiye ambaye anayetoa mapambo.